Habari bwana.
Salama bwana.
Karibuni jamani.
Salama.
Mmenibabatiza na nilikuwa nataka nitoke hivyo.
Ah, okay, sawa.
Kila siku tukija huko hapa nyumbani.
Ndio. Majukumu ni mengi, sio nyinyi, watu wengi wanahitaji huduma huko.
Ndio.
Sawa mtumishi, nilikuwa na shida.
Ndio.
Nilikuwa naomba utusaidie kwenye maombi ili mume wangu aweze kupata kazi, maana tumehangaika sana.
Mtumishi.
Nyinyi mmeoana ama ni ile sogeza tuishi sasa hivi kwamba mtu kashanunua kigodoro na bufa anamsogeza mwenzake, mmeoana?
Ah, yaani bado ndio tupo kwenye process, ndio maana tumekuja kwa ajili ya kuombewa ili tupate baraka za kuoana zaidi.
Bado ndo tunaelekea huko.
Kwa hiyo wewe nataka niombee mpate hela ili muendeleze uzinzi.
Ah, yaani hatujamaanisha hivyo.
Hapana.
Tumekuja hapa kuombea kwa ajili mimi nakaa nyumbani.
Wewe unakaa wapi? Wewe.
Nyumbani.
Kwa hiyo niombee muendelee kuzini.
Hapana, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kupata baraka, lakini pia hatujaja watupu, tumekuja na sadaka yetu hii hapa mtumishi.
1000.
Ndiyo, ndo
Kwa hiyo sasa hii nyinyi mnachotaka kwamba nihalalishe uzinzi wenu kwa 1000.
tusaidie mtumishi.
Hatujamaanisha hivyo. Hii ni kama sadaka ili uweze kutuombea.
Sadaka 1000? Yaani mimi nipate dhambi yaani kwa 1000?
Mtumishi tusaidie.
Mtumishi.
1000 wewe unaona ni hela ya kuhalalisha uzinzi.
Tusaidie
Basi mtumishi, wewe nipatie kama ni ndogo tutaongeza.
Hebu nikupatie nini? Nyinyi kaoaneni mje, hapa ni kwenu. Mtanikuta mkishaoana.
Kwa na hiyo 1000 mtumishi.
Kiendacho kwa mtumishi akirudi, acha niongezee makofi.
mtumishi.